Na kwanza ni muktasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky awatolea mwito raia wa Urusi kuukataa mpango wa Rais Vladimir Putin wa kukusanya wanajeshi zaidi kwenda vitani. Iran kuchunguza kifo cha Mahsa Amini kilichosababisha maandamano makubwa nchini humo. Na waziri mkuu wa Israel aitolea mwito jumuiya ya kimataifa kutumia nguvu za kijeshi iwapo Iran itatengeneza silaha za nyuklia. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewatolea mwito raia wa Urusi kuukataa mpango wa Rais Vladimir Putin wa kukusanya wanajeshi zaidi kwenda vitani nchini Ukraine, tangazo lililosababisha maandamano makubwa nchini Urusi. Zelensky amenukuliwa akiwaambia raia wa Urusi kwamba tayari wanajeshi 55,000 wa Urusi wamekufa katika kipindi cha miezi 6 ya vita, na kama hawatataka idadi kuongezeka, wanatakiwa kupinga, kukimbia ama kujisalimisha kwa jeshi la Ukraine. Amesema wanawake wa Urusi wanatakiwa kuamua ama kuwalinda waume, watoto na wajukuu zao ama kuwaacha wakafie kwenye vita vilivyoanzishwa na Putin, huku akiwaonya wanaume nao kuchagua ama kufa au kuishi na ulemavu. Zaidi ya watu 1300 tayari wamekamatwa na polisi kote nchini Urusi wakati walipoandamana kupinga tangazo hilo. Washington. Marekani imeongeza ukosoaji dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo jana. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema rais wa Urusi Vladimir Putin amechagua kuongeza wasiwasi badala ya kurejesha utulivu. Amesema ulimwengu hautakiwi kumwacha Putin bila ya kuwajibika. Akizungumza mbele ya baraza hilo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameyatupia lawama mataifa ya Magharibi kwa kuisaidia kijeshi Ukraine na kusababisha vita hivyo kuendelea. Aidha, amesema mataifa hayo yamekuwa yakiipa Ukraine silaha nyingi kwa lengo la kuidhoofisha Urusi na kuongeza kuwa hatua hiyo inayafanya mataifa hayo kuwa sehemu ya mzozo huo.